Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, kuelekea katika mchezo mkubwa wa leo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana majira ya saa 10 kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 9 alasiri kwa saa za Kibotswana. Kwa upande mwingine, kikosi cha Simba Sports Club kuna taarifa ambazo si nzuri, hususan kwa kikosi hiko, kwa sababu siku ya leo watakwenda kukosa huduma ya wachezaji saba ambao wachezaji hao ni tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla hatujakwenda kukutajia orodha ya wachezaji hao, kama unaamini kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kitapata ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy ugenini, basi gonga like, kwa sababu kocha Didier Gomes Da Rosa tayari ameshasema kwamba mwaka huu plani yao ama msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo lazima kikosi kipate ushindi. Kwa hiyo gonga like ili tuende sawa. Kuelekea katika mchezo mkubwa, Simba Sports Club watakosa huduma ya wachezaji saba, ambapo tuweza kushuhudia kikosi kiliweza kusifika, lakini siku ya leo kuna taarifa ambayo imetoka, wachezaji saba tegemeo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club watakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tukienda kwanza, mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jeremia Kisubi. Huyu ni kutokana na sababu za kiufundi. Mchezaji huyu siku ya leo atakosekana sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdul Somad Kasim, naye atakosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kutokana na sababu za kiufundi, kwa maana kwamba wachezaji hawa bado hawajakaa level ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna program maalum ambayo wanaifanya, maybe kufanya jimu, wanafanya jimu sana ili waweze kuendana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Mchezaji wa tatu ambaye atakosekana ni Kibu Denis. Kibu Denis atakosekana kutokana na alichelewa kuingizwa katika orodha ya wachezaji ambao watashiriki michuano hii. Kwa upande mwingine, mchezaji wa nne ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf Mwiru, naye atakosekana kutokana na jina lake kuchelewa kuingizwa katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii kutokana na mvutano wa usajili wake baina ya klabu ya soka ya Simba na Kagera Sugar. Lakini kwa upande mwingine, hao ndio wachezaji wanne. Tukirudi kwa mchezaji mwingine wa tano ambaye atakosekana siku ya leo ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ni tegemeo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunaona kwa upande mwingine inavyosemekana za ndani kabisa ambazo tunakupatia siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji huyu kuwa mtomvu wa nidhamu, lakini Simba hawajaweza kuweka wazi, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye aliweza kutraining ama aliweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake, lakini kwa nini akosekane katika kikosi cha Simba? Hakuweza kusafiri na sababu maalum hazijaweza kuwekwa, lakini inavyosemekana ni mtomvu wa nidhamu bwana Jonas Gerard Mkude. Ukiachana na Mkude, mchezaji wa sita ambaye atakosekana siku ya leo ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa hatua ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ama mzunguko wa pili. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho baada ya kukosekana siku ya leo atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokana na kuwa majeruhi. Na mchezaji wa saba ama mchezaji wa mwisho ambaye atakosekana siku ya leo ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya striker ama mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu, raia wa Kongo. Mchezaji huyu tunaona aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Kwa hiyo siku ya leo atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji saba ambao wameweza kukosekana siku ya leo kuelekea katika mchezo mkubwa wa Simba dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Hebu dondosha maoni yako, nini utabiri kuelekea katika mchezo huu kutokana na wachezaji kukosekana? Je, kocha Didier Gomes Da Rosa ataweza kupata matokeo kwa sababu Simba ina kikosi kipana? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.